Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Shamsulhudah TV pamoja na Al-Hidaya TV leo zimehudhuria katika semina ya BAKWATA wilaya ya Handeni. Watu walimiminika, maimamu. Hii ilikuwa ni semina ya maimamu. Maimamu walimiminika kwa wingi katika semina hii wakipata darsa kubwa tena zenye faida ndani yake, lakini kuna mengi yalizungumziwa katika semina hiyo. Ni mazuri na lau yanafuatiliwa na anafika mwisho, basi itakuwa ni neema juu ya Waislamu. Watakapoyapokea watakuwa wamepata bahati iliyo kubwa. Kwa hiyo na hapa leo tutamtumia mtangazaji wa chaneli ya Al-Hidaya Sheikh Nurdin bin Hemed. Pia ukiingia YouTube basi search kwa Ustadh Nurdin Hemed ndo utaikuta chaneli hiyo ya Al-Hidaya inakuwa inapatikana kwa anwani hiyo, lakini pia na hii ni Shamsul Huda. Inshallah twende pamoja ili tusikilize kwamba wageni wanasemaje, wametujia na nini, na je watu watafaidika na nini, lakini na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali na wao watachangia juu ya jambo hilo insha Allah, kwamba wamepata faida gani juu ya semina hiyo ambayo ilifanyika katika ofisi za BAKWATA wilaya ya Handeni. Naam, twende sambamba insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Watukufu watazamaji, tuko katika wilaya hii ya Handeni katika mkoa huu wa Tanga, na leo hapa tuko katika makao makuu ya BAKWATA wilaya ya Handeni, na tuko hapa kwa sababu ya semina elekezi ambayo inazungumza mpango kazi wa BAKWATA ambao kwamba mpango kazi ambao unaplaniwa kwa muda wa miaka 5 ijayo, na ambaye kwamba amekuja kusimamia semina hii ni mwenyekiti wa BAKWATA mkoa wa Tanga. Kwa hiyo bila shaka na mzee Yakubu Fera wameongozana na mwenyekiti kuja kuendesha semina hii. Labda mwenyekiti, unamwambiaje mtazamaji sasa ambaye kwamba hakuhudhuria hapa, anapenda kujua kuna faida gani katika semina hii?
Alhamdulillah rabbil alamin. Ni swali zuri, ni swali kubwa, lakini ni zuri, ni la heri.
Naam.
Semina hii ina manufaa makubwa, sababu manufaa yake makubwa haya ni katika mambo ya Waislamu.
Naam.
Fadhakiri in nafahati dhikra, kwa kikubwa Waislamu ni kukumbushana, kila jambo tunalifahamu, lakini kule kukumbushana ndilo jambo kubwa sana sisi Waislamu ambalo tunalo, ndio tukaitwa umma bora.
Naam.
Umma bora ni kule kukumbushana. Sasa leo hapa tumekuja kuzindua na hatukuanza hapa. Huu ni mpango kazi kwanza tuliuzindua pale mkoani, mpango mkakati wa miaka 5.
Naam.
Kwa kweli faida zake ni nyingi kwa wale ambao wameshiriki katika zile semina. Si rahisi kuzitaja zote hizo faida zake kwa moja moja, ila kwa wale ambao wameshiriki ndio ambao wamepata faida kubwa sana.
Wamepata faida kubwa.
Lakini mojawapo ya faida ni kwamba ni jambo ambalo kwanza linatukutanisha Waislamu mbalimbali karibu wa mkoa wetu mzima wa Tanga. Tumeanza tukuzindua pale mkoani ambapo walishiriki mashehe wote wa kata, maimamu wote wa misikiti, tulizinduliwa na mashehe wote wa wilaya pamoja na wenyekiti wao na makatibu wao. Baada ya hapo, mpango kazi huu tulienda tena kuzindua Muheza. Alhamdulillah, wilaya Muheza tulifika nako tulizindua, na watu wamekuwa na mwituko mkubwa na hamasa kubwa kwa yale malengo yake ambayo yako ndani ya mkakati wa miaka 5. Baada huo uzinduzi unaotajwa hapo, basi leo hapa kwenu ndio tumekuja kufanya nini? Kuzindua. Tuendelee.
Naam. Mpango wa kazi wa miaka 5, yaani 2023 hadi 2027. Shabaha namba 3, uimarishaji uchumi wa wananchi wa mkoa wa Tanga umefanyika ifikapo Disemba 2023. Lengo namba 1, kujenga mfumo imara wa ukusanyaji na ugawaji wa zaka katika wilaya zote 8 za mkoa wa Tanga ifikapo Kuanzia Juni 2023 hadi Disemba 2027. Na shughuli namba 1, kuandaa mwongozo wa mkoa mzima namna ya kukusanya zaka na ugawaji wake.
Asante, asante, asante. Ndugu watukufu watazamaji, huyo ndio mwenyekiti wa BAKWATA mkoa wa Tanga. Labda sasa tumtafute mjumbe wa baraza la mashehe wilaya Handeni aweze kutueleza amepokeaje kuhusiana na mafunzo haya. Sheikh Ali Mjaila Alhaji, unasemaje kwa watazamaji ambao hajafika hapa, labda ni kitu gani au faida gani au manufaa gani wewe umeyaona kwenye semina hii?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah. Kwanza mimi ni washukuru wajumbe hawa, hususan mwenyekiti wa BAKWATA mkoa wa Tanga pamoja na Sheikh Pera hapa kutujilia siku ya leo. Lakini baada ya kuwashukuru, niseme wale ambao wanaopokea maagizo halafu wakapuuza, hasara wanaoipata ni kubwa. Maanake sisi leo tumefarijika, tumepata manufaa makubwa kupitia semina hii au mafunzo haya ambayo tumeyapata kwa sababu ya ule mpango kazi wa miaka 5. Kwa hiyo haya mimi nitoe tu kwamba tumeyapokea kwa uzuri na kilichobaki kwetu sisi ni utekelezaji.
Namalizaje game?
Naam.
Asante. Bila shaka watazamaji, tunaye katibu Bwana Ali Madega ambaye ndio katibu wa wilaya hii.
Imetosha, aliyosema shekhe anatosha.
Kwa hivyo sasa labda tumsikilize.
Nimeridhika.
Una cha kuongeza katika haya katibu?
Mimi sina cha kuongeza.
Naam.
Aliyozungumza shekhe wangu yanatosha kabisa, isipokuwa cha msingi nadhani kwa watu wetu wamepata somo la kutosha, na mpango kazi huu tukiufuatilia, baraza litatoka ilipo kuelekea sehemu nyingine.
Naam. Asante sana.
Mashallah.
Naam, na maimamu waliohudhuria katika semina hii wanayo ya kusema juu ya faida walizozipata kwenye semina hii ya BAKWATA wilaya kutoka kwenye ugeni ambao umetoka mkoani. Tuwasikilize.
Warahmatullahi wabarakatuh. Nikiwa kiongozi wa BAKWATA kata ya Mkata ni Sheikh Kombo Shaabani Ali. Kwa kweli nimehudhuria katika mkutano huu ambao umefanyika chini ya uongozi wa uimamu, lakini pia ni uongozi kutoka makao makuu ya BAKWATA Tanga, Tanzania. Kwa hakika tumefarijika sana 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 kwa sababu ya faida mbalimbali tulizozipata za mkutano huu. Kwanza tumeelimishwa namna ya sisi viongozi tuishi vipi na jamii iliyotuzunguka ili sisi baadaye tuwe na miundombinu endelevu, vitu ambavyo vitatusaidia katika kuendeleza dini mbele. Imetufundisha semina ya leo kuwa ni watu ambao wa kujitambua na kubadilika na kuwa na maendeleo. Hasa imejikita pia semina katika masuala mazima ya kiuchumi, kwamba mtu sio ili mradi tu kiongozi anakaa katika madaraka bila ya kujitafutia chochote ambacho kitamsaidia. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ameweka taratibu za utoaji wa zaka, na hivyo pia hata kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa vinaendeleza Uislamu mbele, hatimaye tutakuwa na Baitul Muslimin, yani Baitul Mali, yani benki za Kiislamu, ambapo ndiyo chachu zitakazosaidia kwa mambo mbalimbali ya kusaidia mafukara, watoto yatima, wajane, watu wasiojiweza na kusaidia nyanja mbalimbali katika kuendeleza dini mbele, kutoka ngazi za msikiti mpaka kwenye ngazi za kata mpaka katika ngazi za kiwilaya na hadi katika ngazi za kimkoa na hatima mpaka katika ngazi za kitaifa. Kwa hiyo tumeshukuru sana. Mimi kama kiongozi wa shekhe wa kata ya Mkata nashukuru sana na nimefarijika na ninatoa pongezi na hongera kwa mafundisho mazuri yenye hekima yenye kutoa taaluma kwa viongozi wote wa hali yote. Insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa haya na mengine yajayo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili usipitwe na habari mbalimbali.